Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kujiri. This time tuko na mama yake na Latifa hapa. Kuna machache ambayo anataka kuweza kuyazungumza kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea bwana. Leo tumeweza kupata maajabu ya mwaka mara baada ya Bi Mchawi kuweza kuokoka ambaye alikuwa ni mkwe mwenza wa mama yake na Latifa. Kwa maana kwamba mtoto wake wa kwanza kama sio wa pili wa Latifa, Juma huyu aliweza kuwa katika familia ile, familia ya kichawi, and this time imeweza kuondokana na mambo hayo. Sasa mama atakwenda kulifunua moja kwa moja. Mama, shikamoo.
Baraba.
Habari ya kwako mama?
Safi.
Okay, mama bwana, nadhani umeweza kusikia hayo ambayo amejili huko upande wa pili.
Ah, nimeyasikia na anastaajabisha. Ndo anasema shetani akizeeka mwisho wa siku anakuwa malaika. Labda.
Kwamba shetani akizeeka mwisho wa siku anakuwa malaika. Nini unachomaanisha hapa?
Yaani nazungumzia kwa upande wa Mama Hadija. Kwa hichi alichoamua kufanya, ile kujivisha ngozi ya kondoo aliyakuwa ndani ni chui mkali.
Kumbe Mama Hadija kuokoka kwake bwana ni mchongo tu.
So mchongo kutokana na Mama Hadija kama Mama Hadija. Kwa stage yake aliyokuwepo yeye mpaka kusema eti leo Mama Hadija kaokoka, anatembea na Bible, anazunguka nao kama mwenda azimu, yani kiukweli inamshangaza kila mtu, si mimi tu, kila mtu inamshangaza mtaa mzima. Mama Hadija yeye akamrudie Mungu, kakumbwa na lipi? Au ndo anataka kumshika Mungu sharubu? Maana wanamchezea Mungu sharubu waone ukali wake.
Okay, unaweza kumzungumzia kidogo Mama Hadija kwanza ili tuweze kujua, maana huenda unamhukumu kitu ambacho sicho. Mzungumzie kidogo tuweze kujua, kwa mtazamaji aweze kumfahamu kidogo na tujue kwa nini unamtilia shaka.
Mimi Mama Hadija namtilia shaka kwa sababu Mama Hadija aliokuwepo zamani na sasa hivi tofauti. Mama Hadija wa zamani nilomjua mimi, ambaye alikuwa mkwe wangu mimi kivyele wangu. Kwa sababu yule mimi ni mwile mwenzangu ambaye mwanangu na mwanae wameoana, unaona? Mama Hadija kuwa hivi, Mama Hadija alikuwa mtu mmoja mstaarabu mno. Yaani ningekwambia mstaarabu ina maana namaanisha kama alikuwa mstaarabu. Sijui huyu mwanamke kapatwa na shetani gani mpaka likamvaa akaamua kuwa hivi. Mama Hadija amebadilika. Kwanza chezo alioanza ile kutembea na juu na nani pale, mume wa mwanangu tu. Yaani pale Hasani alipomchukua ndo nikasema kweli Mama Hadija kumbe mtu anajivisha ngozi ya kondoo. Ndo anasema siku zote usimuone simba akanyweshwa na mvua ukazani ni nyani. Sasa ndo kumbe alichokuwa Mama Hadija.
Okay. Sawa. Na tunasema ni kawaida mtu kuweza kufanya makosa na kuweza kujutia makosa yako, kuweza kurudi katika njia. Mama Hadija amerudi katika njia na kila mtu tunayemwambia ishu hii anaipinga. Nadhani kwamba Mama Hadija hastahili kuokoka au?
Mama Hadija sisemi kama eti hastahili kwa sababu yule pia ni binadamu. Unaona, saa nyingine labda anatubu kwa yale aliyofanya, lakini kutokana na Mama Hadija, Mama Hadija mtu wa madrama. Yaani Mama Hadija maisha yake ni madrama ndo kaweka mbele. Yaani saa nyingine unavyoona hii, saa nyingine ni hapa kuna kitu anakiunda hapa. Yaani anajifunika hivi na hii Biblia anatembea nayo, litakuja kufumuka bomu hapa, kila mtu atashangaa. Mama Hadija huyu huyu ambaye leo anatembea anajifanyia kama wale walookoka wanasimama barabarani, ndio anajifanyia anaimba injili mwimbo wote.
Kwamba hichi anachokifanya kinaweza kikaja kuwa kina shida sana baadaye. Kwa nini iwe shida baadaye na mtu tayari amekucha dhamiria na tunamuona yuko na Bible anytime, tunamuona akiimba vitu kama hivyo. Amuoni kama hii inatakiwa kuwa shangwe kwenu sasa kwamba mwana mpotevu amerudi nyumbani?
Sawa, mwana mpotevu amerudi kundini, lakini sasa kwa Mama Hadija, unajua watu wengi hawamwamini Mama Hadija kwa sababu Mama Hadija mtu wa michongo. Yaani Mama Hadija saa nyingine lile pale kuna mchongo wake anaunda, ndo alivyo. Anakaga kimya kama hayupo, akija kuinuka anainuka na moja, kila mtu linamwacha mdomo wazi. Kwa hiyo yani ni vigumu sana kila mtu kumwamini Mama Hadija, eti Mama Hadija leo akaokoke. Kwa wastani kama mimi hapa, hata robo simwamini kwa sababu najua Mama Hadija mrongo.
Na vipi kuhusiana na mtoto wake Hadija? Ni alishawahi kuwa mume wa mwanao na tunaambiwa sasa hivi eti mwanao anaoa mtu mwingine tena. Hili limekaaje kwanza?
Sio mwanangu anaoa, Juma ameshaoa na hivi ninavyokuambia yuko saba anaitumikia ndoa yake na mke wake.
Kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Tumeamua tu kutokana kwanza tubadilishe kwanza mazingira, na kwa upande mmoja, upande wa pili ile familia kiujumla yani imeniweka katika wakati mgumu mimi na familia yangu. Kwa hiyo nikaamua nini, kwa nini niteseke? Kisa huyu mwanamke aliyakuwa Juma ni mwanaume ambaye mwanangu lijali anaweza kuishi na mwanamke yoyote. Kwa hiyo tumeamua mimi na baba yake tumejiongeza, baba mtu kamletea mwanae mke, wamependana wenyewe, ndio hivyo tumewafungisha ndoa kimya kimya, wanaishi na mke wake sasa hivi wako 7.
Kwa hiki mlichokifanya mimi naona kama mnajaribu kukosea uhuru wa Juma, kwa sababu mnalazimisha, na tunasema mapenzi hayafosiwi. Kwa hiyo mnataka kulazimisha mapenzi ya Juma yaende ambapo yeye hajataka, yaende mnapotaka nyinyi.
Mimi Juma kwa upande wetu sisi Juma hatujamlazimisha, kwa sababu Juma naye sio mtoto, Juma na maamuzi yake. Ina maana yeye mwenyewe ameshaamua sasa achague upande upi. Ameshaona kule amepotea. Na ni kweli amepotea kutokana kwa mama mpaka kwa mtoto. Ina maana ule ukoo alioingia sio sahihi, ule ukoo kwake yeye ungemhatarishia maisha yake juu ya familia yake. Sasa kwa nini ateseke? Na wakati wanawake wako wengi, kwani yeye mwanamke chini ya jua ni Hadija tu peke yake? Basi
Kwamba mnajitetea kwa sababu sensa imesema wanawake wako wengi bwana, kwa hiyo mna uhakika tu wa kufanya chochote tu.
Hamna mtu ana maamuzi yake. Kwa upande wangu mimi nimeona sawa tu. Hadija sasa hivi kama Hadija kiukweli afanye tu maisha yake, kama karudi huko sio kama kashapona uchizi, afanye tu maisha yake, aangalie, ambatane na mama yake, kwa sababu yeye Hadija kiupande mmoja, upande wa pili Hadija sio mtu mzuri. Kwa sababu Hadija kama Hadija alijua kabisa Juma yuko ndani kwao, na yeye alikuwa ananiambia mume wangu mimi hayupo, mume wangu mimi hayupo. Ina maana yeye alikuwa anajua. Sasa mwanamke gani kukaa naye? Hata huyo Juma akaangalia akasema huyu mwanamke sio mtu mzuri. Yeye alikuwa anaishi naye, mimi mama yake anamdanganya. Sasa nafikiri Juma kwani mtoto mdogo naye sikachagua upande sahihi. Mimi naona ni sawa tu kama mama.
Kwamba nyie mlishamwandalia mume huyu mtoto wenu Juma, kwa sababu hilo tukio halijapita muda mrefu sana na tayari ameshapata mke. Maana hii issue ya kupata mke ni mchakato. Kwa hiyo inaonekana nyie mchakato mlishauanza toka mwanzo kabisa, hata kabla hili halijatokea.
Wala isipokuwa tu baba yake kaangalia mwenyewe, kaangalia kwa sababu naye pia huyo mtu tulomchukua hatujaenda mbali sana katika ukoo huu wa baba Juma. Kwa wana ukoo huko kwao huko.
Kwa hiyo kwamba mmemtafutia mke wa mchongo.
Wala hata sio mke wa mchongo, kwa sababu mwenyewe Juma sio mtoto mdogo, ina maana naye karidhia. Pasipokuridhia Juma angesema mama, mimi sijaliafiki hili swala, huyu mwanamke sijampenda, kwa sababu na sisi pia tumempa question, hakikisha mwenyewe unampenda huyu mwanamke na umemridhia. Mama, mimi kweli ngoje nitakujibuni. Mwisho wa siku akasema sawa mama, mimi nimekubali, nimempenda. Basi ndio hivyo, kwa sababu sisi hata kama tumemzaa Juma tuwezi tukakurupuka tukasema eti Juma muoe mwanamke amempenda hajampenda. Ni kitu hicho ambacho kila mtu ana maamuzi yake bwana, na chaguo lake. Angesema mimi sijamsimpendi, tungemwacha, angetafuta mwenyewe. Ila sasa huyo angetuletea yeye, inabidi tungemchunguza zaidi.
Mimi nilidhani ile mara ya kwanza wakati umekwenda kumuokoa Mama Hadija asichomwe moto, nilidhani kwa sababu ni mkwe mwenza kuna jambo ambalo utalifanya jema kwa ajili ya kuweza kuboresha urafiki, lakini kumbe umelifanya vile alafu baadaye unakwenda kuharibu urafiki, yani moja kwa moja kabisa. Yani ndio nashindwa kupata connection hapa.
Lazima usipate connection kwa sababu unaambiwa siku zote anayemwaga mboga wewe mwaga ugali tu, mwisho wa siku wote mlale na njaa. Kwa sababu Mama Hadija kama Mama Hadija hakujali ule utu kwangu mimi. Amenitesea kijana wangu, na kati aliyakuwa kijana huyo huyo kamuoa mtoto wake. Lakini yeye hakujali kama yule anaomtesea ni mkwe wake na ana mjukuu. Alikopo anamaanisha nini? Sasa mimi kwangu huyo sio mtu mzuri. Yaani kama hivi bora ndio bora tukatishe kabisa. Kama mjukuu kitu gani mimi mjukuu wangu nitalea? Kwanza mpaka hapo mjukuu wangu mimi ninaye. Unaona, ina maana namlea Juma na Latifa tutamshinda mjukuu wangu. Mimi wale wajukuu zangu tu.
Na vipi sasa mjukuu akihitaji kurudi kwa mama, mtakuwa tayari kumwachia aende akasalimie?
Huwezi kumkataza asiende kwa mamake kwa sababu yule ni mama yake. Atachagua mwenyewe aende kwa mamake, akiamua aende Ijumaa, Jumapili anarudi kwa sababu yuko chekechea, basi ataenda kumsalimia mamake. Na hata mimi mwenyewe akisema ni mama nampeleka kwa bibi yake namuacha. Kwa sababu yule ni mtoto, huwezi kumzuia mtoto asiende kwa mamake kwa sababu yule ni mzazi wake, namzuiaje sasa?
Na ndio huyu ambaye tunasema ni mchawi. Hamuogopi labda pengine anaweza akammezesha uchawi vitu kama hivyo?
Kwa upande wa mtoto sisi wenyewe tushajua sasa hivi tumeshamwekea mikakati gani. Yule mtoto kiukweli yuko vizuri. Mimi kama mimi nishamwekea kinga mjukuu wangu. Hamna mtu yoyote anomsogelea wala kumgusa mjukuu wangu kiukweli yani. Kwa mimi mjukuu wangu yani yuko poa, yani yuko fit. Ndio maana namruhusu aende, anachotaka wampe wale. Kwa sababu najua akimkuti chochote.
Kwa hiyo umemwekea kinga za madawa kutoka kwa waganga wa kienyeji au kinga za makanisa au kinga za namna gani labda tuweze kuelewa, au ulinzi wa kawaida labda KK security nini vitu kama hivyo umemwekea?
Mimi mwenyewe tu nimemwekea kinga zangu mwenyewe binafsi ambazo najua jua mimi yani mambo yangu. Kwa nimeenda sehemu nimemshughulikia, ndio kama hivyo, yuko poa. Amgusi mtu yoyote ule mtoto. Yoyote amgusi ule mtoto, wala si bibi yake wala mama yake. Au huyo mama yake akisema ajaribu kumgusa mjukuu wangu, mbona chuma ubao?
Okay, sawa. Na huyu mtoto ni haki yake pia Hadija. Na sasa hivi mmemchukua nyinyi mnakaa naye. Mlimshirikisha kabla ya kumchukua au mlitumia mabavu?
Huyu mtoto alikuja kwangu muda tu. Hadija toka kipindi kile alivyoondoka mjukuu mimi ninaye mimi hapa. Kwa mimi mjukuu huyu ninaye muda tu naishi naye mimi. Kwa hamna kwa mama yake wala nini. Kwa sasa hivi mama yake ndo kama hivyo, na uenda azimu mtoto anamleaje? Unaona? Kwa hiyo ni jukumu moja, mimi mjukuu wangu ninaye. Mjukuu wangu mimi ninaye muda kweli, mjukuu wangu mimi ninaye. Naishi naye.
Na ikitokea amekuja kudai mtoto, mpo radhi kumwacha aende akalelewe upande wa pili ule au?
Unajua tunasemaje, mtoto huwa hagombewi. Yule ni mtoto. Afu mwisho wa siku anajua huku kuna familia yake, kule kuna familia yake. Kwa hiyo mwenyewe akisema eti mama, bibi nataka niamue nikaishi kwa mama yangu. Wewe unafikiri utamzuia? Mtoto hazuiliwi. Utamwambia sawa nenda, kwa sababu kule ni mama yake, kwa mama yake. Na hata kama akienda kwa mama yake, lazima tu atakuja mimi kunisalimia kama bibi yake, atakuja kumwangalia baba yake.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni sasa hivi kuna lipi la kuweza kuliongea?
Yaani hapa mimi sasa hivi ninachozungumzia tu Mama Hadija. Mama Hadija kama Mama Hadija, ndugu yangu, mtu mzee mwenzangu, mtu mzima mwenzangu, kama kweli umeichagua hiyo njia ulioichagua sasa hivi ya kumrudia Mungu wako, kwa ukweli umeichagua njia sahihi. Ila kama umechagua labda huo uliojivika tu ni mwamvuli, alafu una mambo yako ambayo unataka kuendelea nao, mradi umetaka tu kuwasugisha watu, Mama Hadija, Mungu hajaribiwi hata kidogo. Labda nikwambie tu ukweli, Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Kuna vitu vya kujaribu, kuna matesta, lakini Mungu hajaribiwi wala Mungu hatestiwi. Unaona, Mungu atakuchapa, Mungu anaadhibu, Mungu ana fimbo, atakupiga fimbo yake moja endapo kama utajaribu kumchezea. Si unajua Mungu apigi kwa fimbo, ana njia zake mwenyewe za kukuadhibu. Kwa mimi ninachomwambia, kama kweli umeamua kuchagua hiyo njia ulioichagua kwa kiroho safi, manake mtu akisema labda amemrudia Mungu, rudi kwa moyo mmoja, elekea huko ulikoelekea, usimjaribu Mungu. Mungu hajaribiwi. Mimi ndio hicho tu ninachokiongea.
Okay, sawa. Ndivyo anavyomaliza hivyo. Mama Hadija, kuwa makini na mtazamo uliochagua. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next.